Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Wanakijiji hoye!
Oye!
Hoye!
Oye!
Mzomea ambaye hajashangilia yu.
Wewe.
Safi sana safi. Sasa ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tumekuja kuzungumzia hili swala letu la utengenezaji wa gesi. Kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana awali. Unajua mimi bwana ni mkandarasi.
Mwalimu, ukiwa unataka kutengeneza gesti nzuri, wateja wawe wengi waje kwa huku, unatakiwa uanze ukajenge pale katikati pale.
Mimi nimesoma chuo kikuu.
Unajua kwa wapi nasemea mwalimu? Ukishuka tu basi lile kubwa kwa pembeni pale kuna sehemu pale kujenga gesti lazima upate wateja hivi. Alafu gesti ikitakiwa kuwa nzuri, inatakiwa ina vitanda bora, vyoo vizuri, maji umo umo. Mwalimu, unapata wateja.
Sawa, nimekuelewa pointi yako kwa sababu ndani yake nitazungumza hayo pia ambayo unazungumzia kama vitanda vizuri na nini vinabodeka.
Mwalimu. Yaani katika guest hiyo mwalimu, kwenye guest hizo utatengeneza tengeneza nzuri, afu tengeneza kibidi sehemu imejificha ficha. Hata ukimpata accident unapeleka ta. Unaondoka naye urahisi. Alafu humo ndani kuna TV, kuna video dogo, kuna kitanda kizuri.
Ni kweli. Una pointi safi sana kaa. Safi sana kaa, lakini sasa hapo kwenye videnti hapo serikali bwana. Alafu sasa mlikuwa mmedakia, ila ni mawazo mazuri. Nilikuwa nafikiria kwamba ukitaka kujenga guest. Mimi ni mkandarasi na mwalimu wa magesti Tanzania, nimebobea katika mambo hayo. Kwa hiyo ninafahamu ukitaka kujenga guest ambayo
Mwalimu, kwana kama wewe mkandarasi una guest ngapi?
mimi yani mimi sina, mimi nawafundisha tu watu kujenga yani. Unaelewa maana ya mkandarasi? Mkandarasi ni dereva. Sawa eh? We. Kwa hiyo unapozungumzia guest nzuri, moja, lazima iwe sehemu ambayo kuna pupils.
Wewe ulishawahi kuingia mara ngapi guest?
No, it's not pupils. Me.
Eh.
Swala la kuingia hilo hatujafikia bado, tupo kwenye ujenzi.
Ah, sawa, manake usiseme watu waanze kuingia watu kabla wewe mwenyewe hujaingia mule.
Tunaanza msingi. Basi mimi ndipo kwenye ujenzi kwanza, huko kwenye kuingia itakuja baadaye, kwa sababu kuingia guest ni sehemu za nanili. Umeona bwana? La sana. Ila sasa unapojenga guest unatafuta population.
Mwalimu mzuri.
Kwa mfano unaenda stand. Kwa mfano kama pale stand katikati pale
Vizuri wakati mwenyewe hajawahi kuingia.
Mwalimu, stendi ya
unaweka
Anashawishi kitu gani sasa?
mabasi. Stendi ya mabasi sasa unaingiaje na guest pale?
umeona
Kumbe nena akili yako kama huyu.
Unaingiaje guest wakati pale watu wengi? Hata ukitafuta mwanamke pale wanakuona.
Kuna vitu vingine vya kumsupport mtu sio mwalimu.
Maana macho kuya hata ndio umechukua mke wa mtu huko.
Kweli, anachosema ni kweli.
Mama kabisa.
Kweli kabisa, ndio unasema vizuri. Kweli kabisa.
Sawa, yani mimi ninapozungumzia guest mjini,
Mwalimu, angalia kupata hasara kwa sababu ukishaweka kwenye karibu ya watu wengi, mtu na mke wake anaweza akaja kukamata pale ukapata shoti.
swala la
Kweli kabisa.
iko hivi.
Mwalimu.
Iko hivi sasa swala la kupata shoti kwa sababu bado hujaweka umeme, tupo msingi, yani bado kwenye msingi.
Mwalimu. Kwenye wamesema swala la kuingiza mke wa mtu guest. Mke wa mtu bwana. Sababu chuma uliwa na kutu. Mtu analiwa na mtu.
Sasa jamani, mimi nipo kwenye point ya ujenzi kwanza, mambo ya kuingiza sijazungumzia hayo. Nipo kwenye ujenzi. Hatujaanza msingi, yani kupandisha matofali na nini
Chuma
Shauri vitu kama hivyo wakati anapata matatizo basi
na kuelekezeni sehemu ambayo ukijenga.
cha mtu uliwa na mtu, chuma ulio na kutu ndio.
atapata shoti huyu. Umeona?
Basi pumzikeni kidogo, nipeni muda nizungumze.
Sasa unafundisha nini? Mimi sijaelewa bado unachokiongelea hapo.
Na yani my point yangu, yani my point ni kwamba ukijenga guest stand pale bwana kuna pupils, hapana sio pupils, kuna people.
Stendi ya nini tena?
Kwa hiyo katika maisha yako umekaa uje kutufundisha.
Wale watu wakishuka kwenye mabasi, yani wale watu wakishuka kwenye mabasi wanafika moja moja guest vup.
Sasa kwa nini usijenge sehemu nyingine mpaka Samahani mwalimu, kwa nini usijenge sehemu nyingine mpaka hapo stendi?
Wanaweza sehemu Safi. Umeona? Safi. Safi.
Ndio.
Swala, ngoja nijibu swala huyu hapa. Anapozungumzia kwa nini usijenge sehemu nyingine, pale watu ni wengi afu kila muda hata zile mvua zikianza tu kunyesha, watu wanakuja kuwa wateja kwenye guest yako.
Ila mwalimu, nilikuwa naomba kitu kimoja katika zile gesti.
Mwalimu anaweza.
Wewe huwezi ukasema unajenga
Ndio, anaweza.
Kijiweni.
Una support hata vitu visivyosapotika na wewe naye mwambie ukweli yule.
pale akati hiyo sehemu ambayo unataka kujenga gesti hujaiweka sawa. Pale mazingira rafiki hamna, kwa sababu pale
Mwalimu anaweza.
Anaweza una support baada ya kumwambia kitu unachokifanya sio kizuri.
kuna maji mengi. Kipindi cha masika pale hapakanyagiki stendi, ndio maana wamehamisha kule wamepeleka kule.
Wewe unavyofurahisha sana
Jamani, oye, oye, oye.
Oye.
Naombeni muongee katika line, yani mtiririko.
Laini ya simu.
Hapana, katika mtiririko ili tuelewane, kwa sababu mnapozungumza hivi mimi nachanganyikiwa,
Mtiririko maji ukisema hivyo mwalimu.
Mwalimu uko
nashindwa
Mtiririko wa maji.
sawa kabisa, line 1
kujibu swala. Alafu au kama hii ni ngumu nifundishe kwa Kiingereza.
Mwalimu uko sawa. Hiyo vizuri kwa sababu tumesoma sana.
Basi nifundishe kwa Kiingereza.
Kama kuna kidamba kidogo.
Kiswahili.
Aendelea Kiingereza mwalimu.
Okay, my point is if we want to clear the tree. The tree kwamba hiyo tree unapo
Alafu mwalimu, subiri nikwambie, huwezi ukapanda mti Kama mwenyewe nguvu za kupanda mti unajua kupanda la, lakini
Mambo ya
Kwenye T hapo mimi najua
kushuka ndo shida.
kupanda mti sijazungumza, mimi nazungumzia bado ujenzi wa guest.
tu. T.
Ah.
T T mwalimu sikula huko.
T.
Eh.
Nani kasema T hapo?
Ila mwalimu, mimi nilikuwa naomba bora ongee kile kile Kiswahili, maana yake lugha inashuka
Kumbe umeongea Kiingereza afu hujui mwenyewe kuongea nini.
Yaani bora uendelee Kiswahili.
kuielewa.
Sasa
Eh.
Basi jamani,
Kiingereza wewe mwenyewe tu unashindwa
Kujenga gesi anatakiwa
mimi naona kwa sababu
kuelewa.
Basi ongea Kiswahili hata mwenyewe unashindwa
nyie wenyewe ni
Oh.
kuelewa.
wataalamu, nyie
Huyu mwalimu katokea wapi kwanza huyu?
Tena kuna kazi tena.
wenyewe ni wataalamu, mmenizidi mimi kielimu, basi naomba mimi niwaache kwa sababu hapa nimejitolea tu, amnilipi jamani.
Hamna, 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 hapana. Hapa bwana tunaongea tu mambo ya
Mimi nafundisha
Mwalimu.
kawaida haya.
ujenzi wa guest.
Mwalimu umekasirika.
Mwalimu Togwea, kuna gari la maboksi kule, tumetengeneza gari la maboksi na video vya kuchezesha mwenyewe kwa mkono na pamoja na Togwa.
Tunakulipa mwalimu. Sisi tulikuwa tunaomba mwalimu, sisi tulikuwa tunaomba tu utusaidie, maanake sisi mwenzetu tunakuuza kwa sababu tunataka tu kuelewa mwalimu.
Usiondoke mwalimu, nakuomba sana.
Kwa hiyo tunaomba utusaidie.
Basi ngoja mimi niende. Nyie bwana mmenisaidia kielimu.
Hapana mwalimu.
Hamna, hata mwalimu mwenyewe anakuwa anaelekezana na
Mwalimu
Kuna gari la maboksi,
wanafunzi darasani.
wewe uulizwi.
Haya basi nashukuru.
video kuchezesha mwenyewe kwa mkono vipo kule.
Guest oye!
Oh.
Safi sana. Kumbe tuko pamoja.
Yeah.
Sasa nilikuwa nazungumzia ukitaka kujenga guest ya kifahari, upate wateja, upate watu ambao wanajielewa wataingia kwenye guest yako.
Yeah.
Oh, lazima kwanza utafute eneo zuri ambayo inamaanisha triangle sasa. Triangle hiyo ndio unaijenga katikati ya stand. Guest oye!
Eh. Oe!
Mwalimu, lakini mimi na swali.
Eh.
Fahali si ng'ombe jike au dume fahali?
Mama yangu.
Swali zuri.
Unapozungumzia sasa masuala ya guest na ng'ombe hapa mimi ndo mnakuwa mnanichanganya kabisa, nashindwa kuelewa nijibu kipi. Which and which and which is which.
Si kwenye hiyo hiyo habari za guest.
Ah.
Mwalimu, afu mimi nilikuwa na wazo guest yako ukitaka iwe nzuri, hauwezi ukasema guest unaijenga pale wakati wewe umeanza kutuambia habari za guest. Kwa nini hujatuambia habari ukitaka kujenga guest nzuri unatakiwa utafute kiwanja cha mita fulani, utafute kitu fulani, matofali yawe kitu fulani, ndio mkandarasi.
Mwalimu hiki kitu kizuri. Aliyokuambia ng'ombe na gesi. Hapa uongelee habari ya mifugo. Hapa unaongelea habari ya ng'ombe. Ama
Eh.
Umeona anawachanganya huyo.
yaani habari huyu anaongea habari ya ng'ombe, kumbe huyu
Ah, tuchanganya.
Msomee huyo, msomee.
anaongea.
Huyo. Mimi basi sawa. Sawa. Mimi nimeelewa ndugu zangu.
Eh.
Asanteni kwa sababu nyie hamtaki mimi niwafundishe vya bure bure. Nyie
Where you are
Sisi tunataka
mnapenda vya hela.
going?
tufundishe.
Sitakuja kuwafundisha tena kwa wakati mwingine.
Alafu mwalimu ana
Teacher, where you are
Asanteni sana.
hasira huyo.
going?
Mwalimu ana hasira huyo.
Where you are going, teacher?
My union ya.
Ah.
Yeah, this
What about the go?
Oni ya gari au?
eh?
Oni ya gari au?
Nanili school fees.
Mwalimu usiondoke bado tutakujengea TV ya
Eh.
Sasa mwalimu, sikiza nikwambie, guest house
Mna wasumbufu nyie.
Welcome to back the welcome
sio ujenge hapo sasa kwa meneja wetu mwalimu.
Mtajua nyie wenyewe bwana.
mwalimu. Mwalimu hajui kusoma jamani.
Nani naye mwalimu mwenyewe baada
Hatukubali huyo.
aje kutufundisha vitu maana guest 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 guest.
Wapi mambo yake hapa?
Guest hizi zimeanza leo.
Blood economy, blood shit.
Aje katika maisha yake kafikiria kuja kutufundisha sisi habari za guest.
Mwalimu hata shule hata kusoma hajasoma, blood economy. Fucking blood.
Anatuelimisha nini sisi?
Blood here, blood.
Kwanza hata tujamuelewa. Mwalimu wengine.
Blood.